Timu. Sasa hivi tunaona hata Mo anaidhamini Coastal Union. Bosi wa Simba au bosi wa Yanga akidhamini timu daraja la kati, mashabiki wanaamini kwamba alama tatu kwenye hizo timu ni lazima. Sawa. Yani hiyo ipo na ipo kiafrika zaidi. Sasa especially kwenye soka la Tanzania. Msimu huu GSM kapunguza udhamini wake kwenye timu za madaraja ya kati akiwemo Pamba. Pamba sasa hivi ana udhamini tofauti kabisa na GSM. Haigarantii kwamba Pamba anaweza kuonyesha game kali akakaza vizuri. Ina facilitate vipi ushindani na inaweza kusimplify kufanya urahisi kiasi gani kwa Pamba kukaza vizuri kwenye hiyo game, au bado mambo yanaweza kuwa yale yale? Kwa sababu msimu uliopita kisingizio kilikuwa ni kwamba Pamba lazima, na alikuwa msemaji hapa tulimuuliza kwamba eti nyie mnadhaminiwa na mtu fulani ili mumrahisishie mtu fulani, timu fulani njia rahisi yeye kuweza kufika. Msimu huu GSM kapunguza.
Unajua, napokuwa na utazama udhamini wa GSM kwa msimu uliopita kwenye ligi, yes, unajua wakati mwingine watu wanaweza wakawa na concept ambayo wanaitengeneza katika maarifa yao na ukaweza kuelewa kwamba wanamaanisha nini.
Yeah.
Unajua ni ngumu sana pale ambapo unakuta mtu ana interest kwako alafu na wewe una interest na yeye, alafu mwisho wa siku muweze kukutana kwenye uwanja mmoja, alafu utegemee kwamba unaweza ukatoa ushindani unaoeleweka ule, kwamba inatokea sasa kwamba yani tuseme umebaki mchezo mmoja, Yanga akishinda ndo anakuwa bingwa, alafu anakutana na Pamba, alafu wakati huo GSM kaweka mpunga wake kwa Pamba, alafu muda huo huo unaangalia kabisa kwamba Pamba hawapo kwenye nafasi mbaya labda ya kushuka daraja.
Sure.
Sasa huo mchezo hapo, mtu akisema kwamba unaweza ukaathiriwa kulingana pia na aina ya udhamini, unaweza ukawa unamuelewa mtu akiwa anatengeneza concept hiyo, lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja ni kwamba kikubwa ambacho kimekuwa kinaamua mechi hizi ambazo tunasema ni za timu za madaraja ya kati pamoja na timu kubwa ni ubora wa wachezaji. Mimi huwa naangalia kwanza quality, yani ubora wa wachezaji unasemaje kwa upande wa timu ya Pamba na ubora unasemaje kwa wachezaji kwa upande wa Young Africans.
Okay.
Ukiwa unajaribu kutazama katika muktadha huo utagundua kwamba hata msimu uliopita wakati Fred Felix Minziro akiwa na Pamba niliweza kuwatazama wakati wanacheza hapa Mwanza. Niliona yani Minziro aliingia katika ule mchezo hakuiweka Pamba nyuma, yani hakuwa na ile element yote ya kujilinda, ni kama waliriski na wao kuweza kupishana na Yanga. Lakini sasa katika kuriski huko kuweza kupishana na Yanga ikawa ni kwamba sasa Yanga wanapata fursa ya kuwafikia kila wakati kwenye lango lao, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba kama mnataka kupishana na Yanga nyinyi hamtakuwa wengi nyuma muda wote, mtakuwa labda mnakuwa mna separate, mnakuwa maeneo tofauti tofauti ya kiwanja. Alafu ukiwa unacheza soka la namna hiyo, Yanga kwa aina ya wachezaji ambao waliokuwa nao na ambao wameendelea kuwamiliki mpaka sasa, kina Pacome, nazungumzia kina Maxi, kina Aziz Ki, ambao ni watu ambao tunajua muda wote ni wachezaji ambao wanazitafuta space na wana kasi. Ukiangalia kasi ya Pacome unaona hata namna alivyokuwa amecheza kwenye hiyo michezo ambao anacheza na Pamba, kuna mabao mengine alifunga kwa namna hiyo kwamba anafanya dribbling, natafuta space, naweka mpira kwenye nafasi, ni wapi namuangalia labda Dube amesimama wapi, Mzize kasimama wapi, then tunafunga. Kwa hiyo nikiangalia scenarios, unajua Mwalimu Francis Baraza ni aina ya mwalimu ambaye kwanza ni huwa anazisoma sana hizi timu kubwa zinavyocheza, na namkumbuka vizuri wakati akiwa anafundisha hata Kagera Sugar. Kagera Sugar wakati wakiwa pale Kaitaba, unaona kuna namna ambavyo alikuwa anahakikisha kwamba anavyocheza na Yanga au na Simba, kwanza lazima ni iheshimu Simba kwa sababu ninaamini kwamba ina madaraja makubwa kuliko mimi, au lazima niheshimu Yanga kwa sababu ninaamini kwamba ina madaraja ya wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo muda wote kuliko timu yangu. Kwa hiyo ninaamini kwamba mchezo wa leo unaenda kuamuliwa zaidi na quality ya mchezaji mmoja mmoja na ni jinsi gani ambavyo mchezaji anakwenda kutekeleza majukumu yake katika pitch. Hicho ndio kitu kinachokwenda kuamua. Na kitu kingine kiufundi, nadhani hata Pamba wao wenyewe wamekuja kwenye nyakati ambazo ni ngumu sana kuweza kucheza na Yanga. Unajua msimu uliopita Yanga walikuwa wanatumia KMC Complex na kuna wakati walitumia Azam Complex. Ukiangalia hivyo viwanja, na huwa nasemaga kwamba vinawafanya wachezaji hata ambao tunasema ni wa timu pinzani wasichoke kiasi hicho, kwa sababu uwanja hauna maeneo mapana zaidi ya kuweza kufanya runs. Kwa hiyo mnajikuta kwamba hata pale mnapokuwa mnaandaa mkakati wenu wa kuweza Jipanga vizuri nyuma kusema kwamba tunataka tucheze low block, inakuwa pia inawarahisishia nyinyi kuweza ku cover space nyingi zaidi.
Kuna timu moja itatumia marefari.
Of course, yeah.
Kitu ambacho nimekuja kukiangalia kwenye msimu ulioisha kweli kimetokea kwenye mpira.
Kabisa. Yeah, surely.
Sasa hicho kitu ndo hatukihitaji kwenye ligi.
Yani noma ni kuprove kwamba timu gani inatumia marefa, timu gani inatumia timu nyingine.
Yani no, yani yeah.
Hiyo iko wazi.
Ndo maana mimi nasema hivi, kwa nini tusiamini kwamba Young Africans alikuwa anashinda kwa uwezo wake? Ama tuseme
Sasa sisi
Sisi
kwamba
hatujasema alikuwa
hatusemi.
Baadhi
ashindi.
Young Africans ana wachezaji wenye ama na kikosi chenye ubora
Unasikia?
Yanga,
mkubwa
Yani
okay, Yanga alikuwa anashinda kwa ubora wake,
tofauti na hizi timu zingine.
mfano, yeah.
sawa. Yeah, sawa. Lakini mazingira ambayo Young Africa alikuwa anashinda kwenye baadhi ya timu, hiyo competition ambayo Yanga alikuwa anaipata ni tofauti na competition ambayo Simba alikuwa anaipata kwenye hizo timu.
Hebu tutazame mechi zinazomkutanisha Simba na Yanga.
Mfano sikia Lissu, mfano mechi ya Yanga na Pamba.
Ndio.
Baada ya mechi anakuja kuhojiwa goalkeeper na yani nilishangaa na sijawahi kukishuhudia. Yani goalkeeper anahojiwa na media anasema ile goli limefungwa kwa sababu zangu binafsi. Umeona kitu kama hicho? Goalkeeper ambaye goalkeeper namba 1, goalkeeper hapana.
As makosa binafsi. Makosa binafsi labda.
Goli ambazo unajua hawezi kufungwa yule goalkeeper, afu ametokea amefungwa ile goli. Anakuja mbele ya media yeye mwenyewe
Yani
Yani
anaongea, anakubali.
anakubali yani kwamba
scenario yetu
Yule goalkeeper alifungwa magoli mawili ya free kick.
Umeona?
yeah.
Alifungwa na Boka pale CCM Kirumba, akaenda kufungwa na Jean Charles ya Ahoua KMC Complex.
unasikia Dani
Awa akuwa Yona, alikuwa yule Kamara.
Alikuwa Kamara.
Alikuwa Kamara.
kitu ambacho naweza
Yeah.
Okay.
Kwa huko alikuwa Yona.
nikawa na
Huko alikuwa Yona Amos.
Alikuwa Yona Amos.
Kwa Yona alipigwa 4.
kitu ambacho
Yona alikula 3 hapa.
unajua kitu tunachotaka kukijenga, yani wao wasiangalie kwamba sijui Simba kafungwa mara nyingi na Yanga. Sisi tunachotaka tuangalie ni kwamba hivi vilabu vidogo hivi au hivi vilabu vya mid table hivi vimejiandaje kutoa ushindani dhidi ya wakubwa.
Of course, yeah.
Yeah.
Yani ndio tunachotaka tukitengeneze hapo.
Unajua tuko sasa hivi tunasema tuko top 6, lakini ushindani ambao unazungumza huko nje ni wa
Yeah.
Ni uongo.
Simba, Yanga, Azam na Singida basi.
Yeah.
Sead Ramovic aliondoka hapa ligi ikiwa inaendelea, akasema kwamba ligi ya Tanzania haina intensity.
Yeah.
Yeah.
Watu walimtukana sana.
Watu walimtukana sana.
Yeah.
Watu walimtukana, lakini na hiyo kitu ambacho mara nyingi tumekuwa na kishuhudia hata pale ambapo vilabu vyetu vinatoka nje vinaenda kucheza na baadhi ya timu, tunaona tuna struggle kuzitoa au tunapata changamoto mbalimbali.
Ndo
Yani Singida.
Unakuta total, yani unajua kuna ile unacheza labda na timu ya Kiarabu, yani unaona kuna kitu mmezidiwa, yani wenzenu wanavyokuwa na mpira, ile pressure wanayoitumia kuwashambulia, unakuta wakati mwingine nyinyi mnavyokuwa mnazuia, yani mnaona kabisa kuna kitu mnapata changamoto.
Yeah.
Kwa sababu mimi ninachotaka ni kuonyesha kwamba kila timu kama itakuwa inatoa mazingira ya ushindani hapa ndani ya ligi ikashindana kweli, acha wa struggle ili watengeneze sasa mazingira ya hata hizi timu
Kuna watu wata struggle sana. Of course.
Yaani
zinavyokuwa zinatoka nje ya Tanzania kwenda kucheza na vilabu ambavyo tunasema ni vikubwa zaidi ya Afrika, yani ule ushindani pia wasione ni kitu cha kushangaza. Unajua, usifurahie kupata ushindani kwenye baadhi ya michezo unavyokutana labda tu na Azam au unavyokutana tu na
Dodoma.
Simba, labda ndo mnakuwa mnashindana ile
yeah.
Kwa sababu kipimo cha vilabu, kipimo cha kimataifa hapa Tanzania, mfunge Simba, mfunge Yanga, mfunge Azam.
kwamba hamna mtu mwingine anapoteza. Yeah, lakini
Kidogo mfunge Singida.
na
vilabu vingine
Yaani
unajua
inakuwa ni kama
Vinatoa game ya kawaida sana.
unaona
kawaida sana.
katika kitu anaenda kuanza ligi anatamani aanze na ushindi kwa sababu ya kutengeneza mentality, lakini pia demands kubwa ya wananchi Young Africans wao ni kuhakikisha wanapata ushindi ili kuendelea kujitengenezea mazingira mazuri.
mfano.
Kutazama kwa tukianza kwenye madaraja ya wachezaji, tukija kwenye maandishi, tukitazama namna ambavyo wachezaji wa Young Africans pamoja na Pamba Jiji, unakuja kugundua kwamba Young Africans tayari wana faida moja ya kuwa na wachezaji wenye ubora mkubwa. Ukichagizwa zaidi pia na benchi lao la ufundi lenye kocha ambaye ndo kwanza anakuja kuianza ligi. Inawezekana mbinu ambazo anaweza akazitumia leo, yani inawezekana usiwe ni mchezo wa kimbinu, kwa sababu timu nyingi za madaraja ya kati huwa zinaingia kwenye michezo hii dhidi ya timu ambazo ni title contender. Kwa maana ukiwa unacheza na Simba ama ukiwa unacheza na Young Africans, ni lazima kwanza ukae nyuma umheshimu mpinzani, kwa sababu mimi naamini inakuwa ni vigumu sana wewe Pamba Jiji kumiliki mpira dhidi ya Young Africans, inakuwa ni vigumu sana labda kupishana na Young Africans, kwa sababu kwa madaraja ya wachezaji walionao wana uwezo mkubwa wa kukuadhibu pale ambapo unafanya makosa. Na mimi siku zote huwa naamini ili ufanye makosa inabidi ushinikizwe. Mtu yeyote ambaye anaweza kafanya kosa kwenye mchezo inatokea na shinikizo ambalo mtu ambaye ama opponent wake amemshinikiza kufanya ile kosa. Kwa hiyo nikiwatazama Young Africans wanakuwa na nafasi kubwa. Sasa ni kwa namna gani kocha Romain Folz Anaenda kuingia na kikosi chake. Kumbuka na mchezo mwingine Jumamosi wa marudiano dhidi ya Wiliete Benguela. Mimi nikitazama inaweza ikafanyika rotation kuelekea mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu inawezekana asiriski sana na wachezaji ambao wanatamani aje awaone, na wengine inawezekana akagawa dakika, hususan kwa watu kama kina Musa Balakonte ambao kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika hawakuanza. Nategemea pia kumuona mtu kama Mohamed Doumbia akianza kwenye mchezo wa leo, lakini pale juu anaweza akapewa nafasi pia Ande Bobo Boeli kutokana na namna ambavyo mwalimu anataka kuendelea kuwepo wachezaji wake na namba za kucheza ili kujijengea.
Mzize anakosekana pia leo.
Anaweza akakosekana Mzize.
Kwa hiyo Boeli kucheza hapo ni pai.
Boeli anacheza leo, mimi natazama hivyo kwa sababu anaelekea kwenye mchezo mwingine mgumu, lakini huu ni mchezo ambao Young Africans wanaweza wakajitengenezea mazingira mazuri ya wao kushinda na kuendeleza lile wimbi lao la ushindi. Sina mashaka sana na wao.
Yeah.
Lakini katika kitu ambacho mimi huwa nakitazama sana kwa timu za madaraja ya kati, kwa mfano Pamba Jiji, pale ambapo wanaenda kucheza dhidi ya timu kubwa, hizi timu huwa zinatumia muda mwingi kumsoma mpinzani. Kama kocha utakuwa umefanikisha umsome mpinzani kwanza, then ujiimarishe kutokana na ubora wa mpinzani.
Yeah.
Lakini timu zenyewe hizi kubwa, kwa maana Young Africans, wao inawezekana wanajiimarisha wao bila kujali mpinzani atakujaje, kwa sababu inawezekana hawajamuona kwenye mechi yoyote ama wamemuona kwenye mechi moja ya ligi ambayo inaweza isikupe tafsiri ya moja kwa moja ya kipi unaenda kukutana, kwa sababu ni michezo ambayo mimi huwa naamini wachezaji wenyewe tayari kuna kitu kinawaingia akilini, wanatamani kupambana kwa sababu wanajua ndio michezo ambao mchezo pekee ambao Pamba Jiji inawezekana wanatazamwa sana kwenye ligi,
Yeah. Yeah.
Unajua.
tofauti na michezo mingine yote 14 iliyobaki. Labda ni mchezo wa Yanga au mchezo unaohusisha Pamba Jiji dhidi ya Simba, ndio michezo ambayo wanatazamwa. Kwa hiyo kwa wachezaji kujiuza, nafikiri ni nafasi yao, lakini pia mwalimu unaweza kaandaa mpango kazi mzuri kwenda kukabiliana na Young Africans. Mwisho wa siku linakuja ni nani ambaye anaenda kuexecute plan yako, nani ambaye anaenda kutimiza majukumu yake vizuri ili mpango kazi wako ufanikiwe.
Yeah.
Kwa hiyo huwa inaenda kuamuliwa zaidi na uwezo wa wachezaji, lakini pia mwalimu unaweza kuwa na mbinu nzuri, lakini ili mbinu zako zionekane ni nzuri, lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza wakatimiza hayo majukumu ambayo kila mtu unakuwa unampa. Kwa hiyo mimi nawatazama nafasi kubwa nawapa Young Africans, lakini pia kumbuka Young Africans wako kwenye dimba ambalo pengine miongoni mwa wachezaji wao wengi sana wamelicheza na wanalijua dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo linawapa nafasi wao kucheza mpira wao mzuri ambao wanautegemea.
Yeah. Ukiachana na hayo mambo.
Kwa vilabu na kwa mpira wa Tanzania inawezekana bado pia ni changamoto kwa mdhamini anayewekeza fedha zake ndani ya klabu kurudisha kile ambacho amekiwekeza, kwa sababu lengo la kuwekeza ni kwamba upate mileage, lakini pia urudishe walau kile ambacho umekiwekeza. Ndio maana unaweza ukaona wadhamini wanabadilika kwa vilabu kadri siku zinavyoenda. Niachane na Simba na Yanga ambazo zenyewe inawezekana zinapata faida kutokana na zimejijengea daraja lao la namna ambavyo wadhamini wanaweza wakaenda wakawekeza wakaweka fedha nyingi.
Yeah.
Lakini kwa vilabu vya kati bado mtu akienda kuwekeza, yeye kupata kile ambacho amekiwekeza bado pia inakuwa ni ngumu kutokana na mazingira ya mpira wa Tanzania, lakini pia kwa mazingira ya namna ambayo mashabiki wao pia wanaweza wakalichukulia hilo jambo, kwa sababu timu nyingi bado pia hazina mashabiki wengi.
Bana, tulikuwa tunaangalia, of course. Tulikuwa tunaangalia namna ambavyo watu wanaiendea hiyo ligi kwa kuwa msimu ushaanza na fair competition ni must. Bila fair competition hatuwezi kuishi kabisa bana.
Yeah, muhimu sana. Yeah.
Yeah.
Hatutaki kile ambacho kilitokea, tunacheza mpaka dakika 200. Kuna siku tutacheza siku mbili hapo mpaka timu fulani ipate goli. Au mtu fulani anafanya rotation kwa sababu
Na mashabiki sio kwamba hizo hali hawazionagi, wanazijua, lakini wakija hapa wanajizima data.
wanajua na wanajua. Wanafanya nyie muda wote. Kuna mmoja, kuna huyu hapa anasema, mimi nasoma komenti zenu kwani kuna noma.
Wanajizima data.
Kuna huyu anasema mnaharibu mpira nyewe wachambuzi. Hivi nyewe wachambuzi kweli? Hivi nyewe ni wachambuzi kweli? Mada ni GSM tu, badilikeni.
Sisi hatuongelei GSM hapa. Sisi
Mbona sisi hapa hatuongelei GSM, sisi
Huyu
tumeongelea ligi kwa ujumla.
tunaangalia ligi kwa ujumla inavyoenda na jinsi ambavyo ilifanyika msimu uliopita.
Kwa ujumla msimu uliopita.
Sasa huyu ni maoni yake, lakini
Ni maoni na maoni yake tutayazingatia tu. Sasa tunafanyeje?
sio wenyewe tunataka mpira wa namna hii uharibike. Tunataka mpira mzuri. Si huo ambao unaoshabikia tunataka uharibike. Sisi tunataka fair competition.
Yeah.
Ndio kitu ambacho watu wanakihitaji.
Yaani wewe goli linaingia tu dakika 99, mwamuzi anapuliza kipenga hapo hapo.
Bungi imeisha.
Hapo Mungu imeisha.
Vipi refa? Imeisha. Hutaki basi njoni kati kazi malizike.